Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kinachojiri sasa hivi nawaletea habari za burudani kidogo kwa sakata linaloendelea la msanii mkongwe huyu wa mziki wa hip hop Marekani ajulikanaye kwa jina la P Diddy. Watu wanamjua kwa jina hilo la P Diddy kwa sana. Sasa kesi yake nini kinaendelea na nini kimeendelea kwa sasa? Sasa rapa Meek Mill ambaye anajulikana sana huyu Meek Mill ameamua kuvunja ukimya na kusema kutokana na kesi kutokana na tetesi nyingi zinazoendelea kwa watu wa P Diddy na Meek Mill, inaonekana kwamba Meek Mill hataki masiara, ameamua kuweka mkwanja mrefu zaidi ili kufahamu kwa undani zaidi jina lake linahusishwa vipi kwenye kesi ya P Diddy. Meek Mill anachukizwa, baadhi ya mitandao, media mbalimbali zinamhusisha kesi yake pamoja na kesi ya P Diddy pamoja na yeye. Sasa hilo swala linamkwaza sana Meek Mill. Sasa imefikia hadi hatua Meek Mill kupitia mtandao wake wa X ambao unajulikana Twitter, amedai kuwa ataweka kiasi cha dola 100,000 ambacho sawa na milioni 273 za Kitanzania kwa upelelezi ili kufanya uchunguzi kufahamu watu wanaohusika kuzipa nguvu media kumchafua na kusambaza taarifa zinazohusisha jina lake katika tetesi za kingono za P Diddy. P Diddy bwana amekutwa na mkasa wa kesi za kingono hizo baada na inasemekana wasanii mbalimbali huenda inaonekana wana ushirikiano naye. Sasa Meek Mill ameamua kuvunja ukimya. Amevunja ukimya kutokana na kuchukizwa kuhusishwa na hiyo kesi ya P Diddy inayoendelea na kuhusishwa naye na jina lake kwamba naye ni mmoja wapo. Sasa imefikia mbali mpaka ameamua kutaka kutoa kiasi cha dola 100,000 kwa wapelelezi, maafisa wapelelezi kwa ajili ya kutafuta wote na kujua wote wanaosambaza hizi taarifa ili wachukuliwe hatua. Kwa kinachoendelea, juu una maoni gani kwa hii hatua alofikia rapa huyu Meek Mill? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya story mbalimbali. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kinachojiri sasa hivi nawaletea habari za burudani kidogo kwa sakata linaloendelea la msanii mkongwe huyu wa mziki wa hip hop Marekani ajulikanaye kwa jina la P Diddy. Watu wanamjua kwa jina hilo la P Diddy kwa sana. Sasa kesi yake nini kinaendelea na nini kimeendelea kwa sasa? Sasa rapa Meek Mill ambaye anajulikana sana huyu Meek Mill ameamua kuvunja ukimya na kusema kutokana na kesi kutokana na tetesi nyingi zinazoendelea kwa watu wa P Diddy na Meek Mill, inaonekana kwamba Meek Mill hataki masiara, ameamua kuweka mkwanja mrefu zaidi ili kufahamu kwa undani zaidi jina lake linahusishwa vipi kwenye kesi ya P Diddy. Meek Mill anachukizwa, baadhi ya mitandao, media mbalimbali zinamhusisha kesi yake pamoja na kesi ya P Diddy pamoja na yeye. Sasa hilo swala linamkwaza sana Meek Mill. Sasa imefikia hadi hatua Meek Mill kupitia mtandao wake wa X ambao unajulikana Twitter, amedai kuwa ataweka kiasi cha dola 100,000 ambacho sawa na milioni 273 za Kitanzania kwa upelelezi ili kufanya uchunguzi kufahamu watu wanaohusika kuzipa nguvu media kumchafua na kusambaza taarifa zinazohusisha jina lake katika tetesi za kingono za P Diddy. P Diddy bwana amekutwa na mkasa wa kesi za kingono hizo baada na inasemekana wasanii mbalimbali huenda inaonekana wana ushirikiano naye. Sasa Meek Mill ameamua kuvunja ukimya. Amevunja ukimya kutokana na kuchukizwa kuhusishwa na hiyo kesi ya P Diddy inayoendelea na kuhusishwa naye na jina lake kwamba naye ni mmoja wapo. Sasa imefikia mbali mpaka ameamua kutaka kutoa kiasi cha dola 100,000 kwa wapelelezi, maafisa wapelelezi kwa ajili ya kutafuta wote na kujua wote wanaosambaza hizi taarifa ili wachukuliwe hatua. Kwa kinachoendelea, juu una maoni gani kwa hii hatua alofikia rapa huyu Meek Mill? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa ajili ya story mbalimbali.